Majonzi na vilio ndio iliyokuwa taswira ya ibada kwenye kanisa hili baada ya waumini waliowasili kwa ibada ya kila Jumapili katika kanisa hili la Redeemed Gospel Ongata Rongai kufahamishwa kuhusu mauaji yaliyotekelezwa ndani ya jumba hili la maombi. Mauaji ya kasisi wao ndiye muasiriwa wa hivi punde wa genge la majambazi linalozidi kuzua hofu miongoni mwa wakazi wa Rongai. Askofu Joseph Segel alikuwa njiani kuelekea nyumbani kwake baada ya kukamilisha shughuli zake za kanisa mjini Matuu wilayani Kitui alipovamiwa na genge la watu wanne punde tu aliposhuka kutoka kwenye gari lake. Wakati huo marehemu alikuwa pamoja na mkewe na watu wengine watatu kwenye gari.
Nilipoingia kufungua mlango akawa sasa amenifuata. So wakati niliingia kwa ndani ya ofisi nikafunga mlango upande wa ndani. Huyu jamaa akapiga mlango teke akaniangusha. So bishop akakuja kunisaidia kufunga mlango tena.
Walimpiga risasi kasisi huyo mara tatu, wakampokonya funguo zake za gari na kulitumia gari hilo kutoroka. Hakuna chochote kilichoibwa kutoka kwa marehemu na kundi lake. Wakati wowote wa tukio hilo, Miriam Segel, mkewe marehemu Joseph Segel, alikuwa akitizama genge hilo likimpokonya mmeo wai asijue la kufanya.
Niliona tu kijana mmoja amekabwa sana, mtu very tall man, mbaba hivi. Amemkaba sana na muingiza kwa ofisi na nguvu. Na kuna bunduki hizi marefu hivi. Sasa mimi niliona huyo mtu ana bunduki, lakini my husband hakuona.
Kwa mjibu wa uchunguzi wa polisi, genge hilo lilifahamu vizuri mienendo ya kiongozi huo wa kanisa kwa upana kabla ya kumwandama na kumpiga risasi na kumuua.
Eneo hili limekumbwa na janga nyingi sana ya vifo, na sio historia ya Rongai ni mrefu, sababu ukiangalia miaka 8 hadi 10 nyuma, kuna vifo aina hizi nyingi sana zimetokea hapa.
Miaka 8 iliyopita, matukio ya mauaji ya uhalifu katika eneo hili la Ongata Rongai na Ngong yalipelekea usimamizi wa masuala ya usalama katika maeneo hayo kuwekwa chini ya mkoa wa Nairobi. Huenda sasa ikabidi serikali kubadili mikakati yake ya usalama hususan katika maeneo haya. Mauaji ya kiongozi wa kanisa yamejiri siku 6 tu baada ya mauaji ya watu wawili katika sehemu hii. Kwa sasa wakazi wa eneo hili wanaishi katika hali ya wasiwasi. Denson Sarigo, KTN, Ongata Rongai.